Nyamaza. Nyamaza. Ah, yeah. Nyamaza, nyamaza. Baba nimekuja, nyamaza. Ya, nyamaza. Ah, nyamaza.
Hapa sana kusikia vizuri, nahisi ilikuwa ni mtandao. Mm. Ulinifanya nijione mwanamke wa kweli usiku ule. Yaani Saidi, unajua moyo wangu sasa hivi wote upo kwako. Yaani kuolewa na huyo mlinzi ilikuwa bahati mbaya tu. Maana kwanza likitoka kazini limechoka, yaani kazi yake ni kulala tu, linakoroma ila hatari. So mashikani, ila babe, nilikuwa nataka leo usiku tuende lodge. Mtoto nitamwacha tu kwa jirani. Na nakujua vizuri, yaani hutachelewa kunitoa jasho. Mm. Yaani naona kama usiku haufiki vile, maana nimekumiss sana. Nakupenda sana. Banila, kumbe usharudi. Yaani sio hivyo unavyofikiria mume wangu. Naomba naweza nikajielezea.
Halima, nakesha kazini na baridi usiku kucha. Nimekubali kuyahatarisha maisha yangu ili mke wangu wewe uvae vizuri na ule vizuri. Nafanya hayo yote kwa sababu pengine utaona jitihada zangu. Nimejinyima starehe, nimejinyima kula vizuri pamoja hata na kuvaa vizuri ili nikupendezeshe wewe, lakini kumbe nakupendezesha wewe sio kwa ajili ya faida yangu, kwa ajili ya watu wengine. Halima, nakesha kazini na rungu mkononi. Kuna wakati sijui hata kama nitarudi nikiwa hai, lakini kumbe mwenzangu huku nyuma unaniua kwa usaliti. Mimi sijawahi kuhitaji chochote kutoka kwako, zaidi ni kwamba nimehitaji heshima tu, lakini hata hiyo haijanistahili pia. Sijui kama nitawahi kukupenda tena, sijui, lakini
Penzi sugu limeweka kutu mixa mizuntu. Pedi sumu ruti kuja kwetu kizani buku. Penzi juju umeweka kwetu ungejali utu.
nimekusamehe.
Mimi nimechoka. Mimi nimechoka bwana. Ona kwanza ulivyo sweti mwenyewe.
Penzi sugu limeweka kutu mixa mizuntu. Pedi sumu ruti kuja kwetu kizani buku. Penzi juju umeweka kwetu ungejali utu.
Basi. Basi. Najua unataka kujitetea. Ondoka. Hii ni familia yangu.
Penzi sugu limeweka kutu mixa mizuntu. Pedi sumu ruti kuja kwetu kizani buku. Penzi juju umeweka kwetu ungejali utu. Eji ningekupa busu nilivyo na uchu. Penzi kitu naweza kukosa wakapata mafundi.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe. Nilikuitia tu mume wangu. Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe.
Kwenye nyumba yangu. Halima, hii nyumba ambayo tunaishi na mtoto wetu. Nimekukosea wapi? Halima, anakuja kushuhudia pumbavu kama ambacho nimekigundua leo. Napingana na uhalisia wa haya maisha. Napingana na ukweli ambao unanionyesha. Unanidharau sana. Unaonekana unampenda sana huyo. Kwa nini sasa? Yaani mimi nitakuwa nakusamehe kila wakati. Lakini nao nimefika mwisho. Namaanisha nenda kwa huyo mwanaume. Nenda ukapate furaha ambayo mimi pengine sikupatii. Kakizi haja zako. Mfuate. Kuna wakati nafanya hata vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Lengo ni wife, wewe pamoja na mtoto wangu.
Muishi maisha mazuri. Okay. The end. Sihitaji tena kukuona kwenye hii nyumba yangu. Beba kilicho cha kwako na utoke sasa hivi. Sikuhitaji Halima. Nimechoka. Namaanisha.
Unasemaje? Unataka niondoke, si ndio? Sawa. Ila hapa siondoki bila mwanangu.
Unasemaje wewe malaya?
Umenisikia Ramu? Siondoki bila mtoto wangu.
Kama umeshindwa kumlea mtoto, umeshindwa kujiheshimu wewe mwenyewe, utaweza vipi kwenda kumlea huko nje? Hivi wewe unataka mtoto wetu aishi katika maisha gani? Unataka ukamlea kama malaya? Sikuwahi kuwaza kama mtoto wetu atazaliwa katika vita namna hii. Kipi ambacho unamlea nacho hapa? Malezi gani ambayo unamuonesha? Wewe ungelikuwa ni mama bora ambaye unajitambua. Zipo sehemu nyingi za kwenda kufanya upumbavu wenu ambao mlikuwa mnaufanya hapa.
Unaniita mimi malaya? Sawa. Huu malaya ndio umesababisha Ramu. Yaani unaondoka huko unaenda kufanya kazi zako, ukirudi umechoka. Unategemea mimi haki yangu ndio unaipatia wapi eh?
Nyamaza! Wanawake siku zote hamjui kuridhika. Haujui unataka nini kwenye hii dunia. Ndivyo mlivyo.
Hauniridhishi Ramu. Maana ukirudi hapa umechoka. Hapo wenyewe umechoka kwanza.
Yaani unataka pesa, unataka mapenzi. Ukipatiwa vyote bado hujui unataka nini. Ndivyo mlivyo. Nisikilize Halima, ukurasa wangu mimi na wewe unafungwa leo. Yaani sahau kuhusu mimi kwenye maisha yako. Yale yote ambayo umeyafanya na kwenda kuyafuta. Na kwenda kuanza maisha yangu mapya bila uwepo wako wewe. Nahitaji ubebe kilicho chako. Toka kwenye nyumba yangu. Mtoto wangu nitamlea mwenyewe. Nitampa malezi ambayo anastahili kupata, lakini sio malezi kama haya unayotaka kumpatia mtoto wangu.
Ukweli unauma eh? Yamekuingia hayo. Haya, si unataka niondoke? Fine. Naondoka.
Penzi sugu limeweka kutu mixa mizuntu. Pedi sumu ruti kuja kwetu kizani buku. Penzi juju umeweka kwetu ungejali utu. Eji ningekupa busu nilivyo na uchu.
Baby, mbona uko busy sana? Afu na mimi na wewe sana. Ndio tunachezea simu tu, huna hata muda na mimi. Nimekumiss mwenzio. Umeondoka muda mrefu lakini umerudi bado huna muda na mimi. Kwa nini baby? Hujanimisi? Nimekumisi. Baby.
Unataka nini?
Naongea na wewe. Kwani baby, nimekumisi. Kweli mimi nataka wewe.
Msubiri.
Sikilize basi mwenzio naona.
Kwa hiyo hichi nachokifanya kwenye simu hakina maana eti? Nimekuambia niko busy na mambo mengi ya kufanya. Jaribu kunielewa.
Yes, baby, nakuelewa lakini mimi nina uhitaji kwako baby. Kumbuka mimi na enjoy sana penzi lako. Una muda mrefu umeondoka nyumbani afu unarudi hata una time na mimi kwa nini lakini baby? Baby, mimi nimekumiss baby. Hata kimoja tu. Kwa hiyo baby, nimekumiss. Mimi nataka baby.
Msubiri kwanza.
Yeah.
Si nimeshakwambia nina kazi. Na nina kazi muhimu ya kufanya. Nadhani unanielewa.
Sawa baby, naelewa lakini moja tu. Taka sawa mwenzio nimezidiwa.
Hutaki nifanye kazi ama? Kwa maana lazima nifanye kazi. Tutaishije bila kazi?
We mwenyewe hapo hauna kazi yoyote. Unasikia lakini?
Yes baby, nakusikia lakini namna wewe baby. Kimu.
Penzi sugu limeweka kutu mixa mizuntu. Pedi sumu ruti kuja kwetu kizani buku.
Binti, unataka nini?
Saidi, mwambie mimi ni nani.
Nimwambie wewe ni nani ili iweje?
Saidi, emkuja kwa we mwanamke nani wako?
Mimi simjui huyu. Wewe binti, ondoka nyumbani kwangu haraka. Ondoka. Nini baby? Ondoka nyumbani kwangu kabla sijakufanya kitu kibaya.
Embu kaa chini. Unachopaniki ni nini? Nimesema kaa chini.
Sawa baby, nakaa ila huyu aondoke. Ondoka nyumbani kwangu.
Mgeni akija anakaribishwa na anasikilizwa. Em, kaa chini. Unanisikiliza au? Binti, karibu tukusikilize.
Wala hata sina haja ya kukaa. Kweli leo nimepatikana. Kwa hiyo Saidi, umenitumia utakavyo, umefanya kila kitu, yani umenifanya unavyoweza, umesababisha nimefukuzwa nyumbani kwangu mimi na mume wangu, umefanya nimemdharau mume wangu Saidi. Hakuna kuja hapa unajifanya unijui Saidi. Alafu huyo si ndo huyo uliokuwa unasema kibonge tipwa tipwa, hajui lolote, yupo kama gogo tu.
Oh, sawa.
Alafu ukasema umemfukuza, si ndio? Na ukasema unahisi hata ana maradhi, mbona uko naye Saidi? Leo ndo nimejua kwamba yote tuliokuwa tunayafanya kwa kweli ilikuwa ni mchezo tu. Umenipa somo kwenye maisha yangu, nimejifunza. Nashukuru sana.
Sikiliza nikwambie, kila kitu kwenye maisha ya binadamu huwa ni somo. Hili linaweza kuwa somo kwako, pia na somo kwangu. Nakuomba uondoke.
Penzi sugu limeweka kutu mixa mizuntu. Pedi sumu ruti kuja kwetu kizani buku. Penzi juju umeweka kwetu ungejali utu. Eji ningekupa busu nilivyo na uchu.
Penzi kitu unaweza kukosa wakapata mafundi. Kichekesho unamwona boya anapewa kasuti.
Unasubiri nini? We mbwa, unasubiri nini? Toka.
Mimi yule binti simjui kweli.
Hujui. Unanifanya mimi mtoto, si ndio?
Baby, tunaweza kuzungumza.
Kumbe we mshenzi, huriziki eti. Kwa hiyo umeamua kunichanganya na yule binti mnuka kichaka. Yeah? Binti mdogo ambaye hata hajui kuoga eti. Kumbe we ni mbwa. Eh? Hauriziki. Kwa hiyo yote niliyokufanyia wewe huyaoni mpaka uamue kufanya hivyo. Oh, unataka kunidanganya tena eti? Get out of my house. Sasa hivi. Toka nje.
Twende tu chumbani tukazungumze baby, nakuomba. Usinifanyie hivyo mwenzio. Nipe nafasi basi na mimi nijieleze.
Nimesema toka ndani kwangu haraka. Hala, mwanaume wa ajabu wewe, huna hata aibu. Unanitumbulia macho. Nimesema toka nje, ukamfuate mpumbavu mwenzio.
Tuzungumze tu baby, please. Tuzungumze.
Tuzungumze. Niendelee kusikiliza ujinga wako na upumbavu wako unaofanya huko.
Kazungumza tu baby, kweli mimi simjui.
Ina maana sieleweki?
Usifikie hapo. Baby, tunaweza kuongea tu kweli mimi yule binti simjui.
Ah, tuongee. Nisikilize ujinga wako. Get out of my house right now.
Penzi sugu limeweka kutu mixa mizuntu. Pedi sumu ruti kuja kwetu kizani buku. Penzi juju umeweka kwetu ungejali utu. Eji ningekupa busu nilivyo na uchu. Penzi kitu unaweza kukosa wakapata mafundi. Kichekesho unamwona boya anapewa kasuti. Na kuzunguka pia kunywa natoka na shemeji. Unamwita gadia oya kafuta namba zetu.